Kisukari cha mimba. Kisukari cha mimba kitaalamu wanaita gestation diabetes mellitus au unaweza kusema type 4 diabetes. Kuna aina nne kuu za kisukari. Aina ya kwanza ni kisukari ambacho huzaliwa nacho, yaani mtoto anapozaliwa pap, anazaliwa tokea kisukari tokea kuzaliwa. Na kisukari cha pili basi, aina ya pili ya kisukari ni kisukari kuanzia miaka 45 kwenda juu, yaani kwa baada ya umri kwenda basi kupata kisukari, hiyo inaitwa ni type 2. Na type ya tatu basi ni kwa watu wanaopata kisukari kwa wale wenye uvimbe au operation au yani kongosho kufanyiwa operation, kile kiungo kinachozalisha insulin kutolewa, aidha kwa kuumwa, kupata operation au labda kwa kupata ajali, basi na hiki kisukari kinaitwa ni aina ya tatu, lakini mara chache sana. Na kisukari kumbe cha nne, yani type 4, ndio hicho sasa ambacho tunaongelea leo, hiki cha kisukari cha mimba kwa mama wajawazito. Sasa kwa nini kisukari hiki kinawapata sana wamama wajawazito? Yaani kwa nini kisukari hiki huwa kinatokea kipindi cha ujauzito? Hii hutokana na kuongezeka kwa wingi wa uzalishaji huu wa insulin, yeah? Kuongezeka kwa uzalishaji wa insulin na mwili kujitune na kwa ili kuongeza energy, kuongeza nguvu kwa sababu ya kiumbe hiki kilichokuwa tumboni, na hivyo kusababisha kwamba kupata kuongezeka kwa insulin kwa wingi ili kuongeza energy na badala yake sasa kusababisha kisukari. Kati ya wamama kumi wajawazito, basi wanne kati yao wanahesabiwa kwamba wana kisukari. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana la kisukari. Kisukari hiki cha mimba wanapima damu kwa kutumia kipimo kinaitwa OGTT, yani maana yake Oral Glucose Tolerance Test. Na ukipima, wanapima kabla hujala chochote, saa moja kabla haujala chochote, inatakiwa iwe kati ya 3.6 mpaka 5.3 kabla hujala chochote. Na baada ya kula unakaa kama masaa mawili, basi inatakiwa isizidi zaidi ya 7.7. Kwa hiyo vipimo hivyo ni kipimo maalum cha OGTT ambacho kinaweza kukujulisha au kujulisha kwamba sasa mama mjamzito ana kisukari au la. Lakini sasa tuangalie vyakula unavyopaswa sasa kula endapo utagundulika una kisukari cha mimba. Vyakula vifuatavyo ni muhimu sana ili kumaintain kisukari cha mimba. Lakini kumbuka, unapopata kisukari cha mimba, baada tu ya kujifungua, basi hali hiyo itarudi kawaida. Maanake hali hiyo ya kisukari pia itakoma kabisa, itaisha. Sasa vyakula hivyo ni kama vifuatavyo. Kula vyakula kidogo kidogo ila mara kwa mara. Yaani kula chakula kidogo, usishindilie sana unapokula. Wewe kula kidogo alafu mara kwa mara, usikae na njaa muda mrefu. Pili, kula vyakula visivyokobolewa. Kwa mfano dona, kuna mchele, angalia mchele, kuna mchele fulani hivi mweusi ule, kula pia ugali wa mtama. Na pili tatu, angalia usile au punguza kabisa vyakula vyenye sukari, au na jizuie kabisa kula chocolate, pipi na ice, yani lambalamba zile, vitu kama hivyo. Nne, katika mlo wako Jitahidi sana kula mboga mboga, yaani vyakula vyako hakikisha uwe unakula mboga mboga kwa wingi. Kama utakula ugali, basi ugali walau labda matonge mawili matatu, lakini mboga ndio iwe nyingi zaidi kuliko chakula. Pia unaweza kula vyakula kama hizi mboga mboga, mfano cabbage. Cabbage ni nzuri sana kwa mama wenye kisukari, lakini pia kula maharage kwa wingi, kula ndizi yani mtoli, ndizi mbichi. Usile ndizi za kuiva, hapana. Hizi ni ndizi za chakula, inasaidia sana hasa kwa mama wajawazito wenye tatizo la kisukari. Lakini tano, punguza vyakula vya wanga, vyakula vyote vyenye asili ya wanga au acha kabisa kama itawezekana. Lakini kama haiwezekani, basi punguza, usile sana. Walau kwa siku mara moja vyakula vya wanga, uwe makini. Vyakula hivi vya wanga yani carbohydrates, bila shaka unavielewa vyakula gani vya wanga, basi achana navyo kabisa. Kwa na sita, basi kwa kuongezea, kisukari hicho cha mimba kama nilivyokwisha sema kinaisha baada tu ya kujifungua. Ukishajifungua basi tatizo la sukari linakwisha. Usisahau kusubscribe na kulike kwa wingi. Niwatakie tu afya njema wewe pamoja na mtoto wako.